Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Raha Kwadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai. Kwa hiyo sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki na katikati ya wiki ili kuhubiri kuhusiana na toba kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo ni mnaowaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas, na ujumbe wetu huwa unahusiana na toba, utubu, kwa sababu tuko siku za mwisho, na vile vile tunaenda kwenye nabii, na tunaenda kwenye history na kila kitu ambacho kina kufanya mtu ujengeke na uelewe kuhusiana na haya maisha ya kiroho. Kwa hiyo leo tutaenda kuongelea kuhusiana na alama ya mnyama, na kumekuwa na mawazo mengi sana kuhusiana na alama ya mnyama, na kila mtu anakuja na hili, huyu anakuja na lile. Mwingine anasema alama ya mnyama ni Ukristo, mwingine anasema alama ya mnyama ni Uislamu, mwingine anasema alama ya mnyama ni Papa, mwingine anasema alama ya mnyama ni dhambi. Alama ya mnyama ni nini? Tutaenda kuangalia Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia 16, anasema naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo mstari wa 16 tumeona si matajiri, si maskini, sio walio huru au watumwa, walichukua chapa katika vipaji vya uso na mikono yao ya kuume. Sasa tutaenda 17 kwa sababu huwezi ukaelezea 16 bila kusoma 17. Nakwambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Kwa hiyo hii chapa itakuwa inahusisha kuuza na kununua. Uweze kununua wala kuuza. Kwa hiyo inamaanisha hii chapa ambayo utawekewa itakuwezesha kuuza na kununua. Na unapoenda kwenye swala kuuza na kununua, hapa tunaongelea nini? Hapa tunaongelea teknolojia. Na ndio maana sasa hivi hela zinakuwa za kidigitali. Na kwa hiyo tumepata point kwamba hii chapa itahusisha teknolojia, uweze kuuza, ndo dunia inakoenda huko. Kwa sababu ukisema huu ni Ukristo, kuna watu wengi sana sio Wakristo hapa duniani lakini wanauza na kununua. Kuna watu wengi hata sio Wakatoliki lakini wanauza na kununua. Unaona? Kwa hiyo hii ni teknolojia ambayo hapo baadaye utalazimika kuwa nayo ili uweze kuuza kununua. Unaona? Na ukienda kwenye neno la Kigiriki kwenye hiyo chapa hapo anakuambia watiwe chapa. Ukienda kwenye Kigiriki inasomeka kama karagma, ikimaanisha ni kitu ambacho unaingiziwa chini ya ngozi yako. Tunamaanisha ni, unaenda kwa Kiingereza wanasema a palisade, ambapo unatumia nini? Unatumia sindano kuingiza chini ya ngozi yako, ambapo kwa Kiingereza tunasema ni epidermal needle. Kwa hiyo hii ni kompyuta ndogo ambayo ni kitu ambacho unaposema karagma kwa Kiswahili sasa ni kitu ambacho kinashikika, ambacho utaingiziwa chini ya ngozi yako, wana kiskani unapokuwa unanunua wala unakuuza kitu, wanakiskani, wanakata hela juu kwa juu, kama unavyoona zile kadi zile za kuchanja. Yaani utakuwa unatumia mkono wako kuchanja au kipaji cha uso. Ukichanja tu, kwa mfano kama ulishawahi kutumia zile kadi za kuchanja, ukichanja tu kama umenunua mkate labda 1300, 1300 inakatwa mle. Kwa hiyo hii chapa itakuwa na taarifa zako za nini? Itakuwa na taarifa zako za kifedha, kibenki, itakuwa na taarifa zako za afya, itakuwa na taarifa zako labda kama wewe ni mnufaika wa boom. Na ndio maana siku hizi kwenye boom au wanafunzi wanaopokea boom wa vyuoni wameleta mambo ya fingerprint. Hata kitambulisho chako cha NIDA, kitambulisho chako cha NIDA ni cha kidigitali.
Na ndio maana sasa hivi sio lazima sana utembee na kile kitambulisho cha NIDA kile chenyewe. Ukitaja tu namba yako ya NIDA tayari wanaona kila kitu, kwa sababu kuna fingerprint zako kule. Kwa hiyo kitambulisho chako cha NIDA, taarifa zako za fedha, taarifa zako za kibiashara, mambo ya TRA. Ndio maana unaona sasa hivi ni huduma nyingi za kiserikali zimekuwa ni lipa namba, lipa namba, lipa namba. Kwa hiyo hiyo ni mifumo yote, ni mifumo ya kidigitali. Unaona? Kwa kitaalamu sijui wanaita PGE, sijui ni na nini huko. Unaona? Kwa hiyo vitu hivi vyote vitakusanywa viwe ndani ya hii chapa ya mnyama. Kwa hiyo hautaweza wewe kufanya chochote kwenye jamii pasipokuwa ina chapa ya mnyama, kwa sababu hii chapa ya mnyama itahusisha mambo yote ya kijamii, mambo ya mifumo ya ulipaji, mifumo ya hospitalini, mifumo sijui ya nini, kupata huduma za kiserikali. Na ndio maana siku hizi kila kitu ukienda lazima uwe na namba ya NIDA, kwa sababu kwenye namba ya NIDA humo kuna fingerprint zako. Unaona? Kwa hiyo haya ni mambo ya identity tunaita digital ID. Unaona? Anakuambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na ile chapa, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Anakuambia hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake 666. Kwa hiyo hili swala la alama ya mnyama litakuwa linahusisha na ulaji. Hautaweza kufanya chochote usipokuwa na alama ya mnyama, hususan kununua chakula. Au kuna watu wengine wanaweza wakaishi bila vitu vingine, lakini chakula, ndugu yangu, kila mtu anahitaji kula. Ufunuo Yohana 3:10 anakuambia kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa. Kwa hiyo saa ya kuharibiwa, ukisoma kwa Kiingereza anakuambia because thou hast kept the word of my patience, I will also keep thee from the hour of temptation. Kwa hiyo hapo hilo neno halikutakiwa iwe kuharibiwa, ilitakiwa iwe ni saa ya kujaribiwa, sio kuharibiwa. Ndio maana ya temptation. Nadhani kila Mswahili anajua ni maana ya temptation ni nini, kwa sababu kuna maigizo mengi sana yamehusisha hilo jina temptation, hilo neno temptation. Kwa hiyo temptation ni kujaribiwa, mtu anakutempt. Kwa hiyo kutakuwa na saa ya kujaribiwa. Unaona? Hauna chakula, unaambiwa wewe bwana, chukua hii na hiyo alama. Sasa kwa Kiswahili tunasema ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo utawekea kwenye paji la uso au kwenye mkono wako wa kuume au wa kulia. Unaona? Kwa hiyo utalazimika kuchagua kati ya kumtumikia Mungu au kupokea hii alama ya mnyama. Ndio maana itakuwa ni saa ya kujaribiwa, sio kuharibiwa, ni kujaribiwa, iliyo tayari kuujia ulimwengu wote kuwajaribu wakao juu ya nchi. Kwa hiyo ndio maana haiwezi kawa ni Ukatoliki au haiwezi ikawa ni kusali Jumapili au haiwezi ikawa ni Papa, kwa sababu hili swala litahusisha kila mtu hapa chini ya nchi, chini ya dunia tunamaanisha. Kwa hiyo tuende kwenye Waefeso 6, Efeso 6:10. Anakuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kwa hiyo ndio maana tunakuelekeza, tunakwambia nini kinakuja ili ukae ukijua, uwe hodari katika Bwana Yahweh Hashem Yahshai na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu Yahweh Hashem Yahshai, Yahweh Hashem Yahwashai. Ngoja nirudie, vaeni silaha zote za Mungu Yahweh Hashem Yahshai mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na huyu shetani anayeongelewa hapa ni wanaojiita wazungu hivi leo. Unaona, ambao ni watoto wa Esau. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Unaona, wanaoleta hii alama ya mnyama lengo lao ni kuwafanya waabudu wao, kwa sababu hii alama ya mnyama watakuwa wana uwezo wa kukucontrol. Unaona, ukiwa alama ya mnyama kwenye paji la uso, ile inakuwa wanaiconnect na ubongo wako, kwa hiyo wanaweza kukucontrol. Unakuwa unawatumikia wao, unawaabudu wao. Unaona, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu Yahweh Hashem Yahshai, mpate kuweza kushindana Siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni bali hali mmejifunga kweli viunoni. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Anakuambia na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Unaona, anakuambia zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Unaona, na hauwezi ukawa na imani bila kuelewa maandiko yanasema nini. Unaona, ndio maana Biblia inakwambia imani huja kwa kusikia. Huja kwa kusikia nini? Uelewa sahihi wa maandiko. Unaona, kwa kusikia uelewa sahihi wa maandiko. Unajua kuna watu wengi wanajaribu kuelezea maandiko haya lakini hawawezi. Ufunuo wa Yohana 14:9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji chake cha uso au katika mkono wake. Kwa hiyo kule ilisema mkono wa kulia, lakini hapa imesema mkono wake. Kwa hiyo unaweza ukawa mkono wa kulia au kushoto. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu ya Habashi Mashai iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Kwa hiyo huu kiberiti cha moto, hii ilikuwa inaenda kwenye moto utakaotoka na mlipuko wa mabomu ya nyuklia, na ule moto ambaye Yahawasha yatauleta kupitia chariot ile tunaita high concentrated laser beam. Unaona, anakuambia na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudiao huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Anakuambia hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yahawashai. Unaona? Unaona? Kwa hiyo tu sio usikie neno kuhusiana na alama ya mnyama, unatakiwa kulishika pia, ili hii sawa ya kujaribiwa kama tulivyosoma inapofika, wewe uwe tayari kiroho, kwa sababu ukisema sema labda, ndio maana akakwambia akawafanya wote wakubwa, yani kila mtu wanajeshi sijui wakina nani. Kwa hiyo hili swala si swala la nguvu kwamba mimi nina nguvu nitawakatalia au nini. Unaona, hili ni swala la imani zaidi. Mungu akupe uwezo wa wewe kuikataa alama ya mnyama. Kwa hiyo nitafika hapa mwisho, ninatumai umepata kitu.